Mimi naitwa Ahmad Ali Mohamed Bello, Bello, Bello langu kabisa hilo, wala sitanii. Unasikia? Hilo jina langu kabisa, Ahmad Ali Mohamed Bello. Ni mwalimu by professional and experience kama wewe. Sisi tunatoka Wizara ya Elimu kama nyie, sote tuko katika wizara moja. Nafikiri kuna na wazee community facilitators, na wao pia walipita Wizara ya Elimu kwa njia moja au nyingine. Maanake ulikuwa mwanafunzi bila shaka, ama si jana juzi, lakini wakati uliopita ulikuwa mwanafunzi. Kwa hiyo na wewe pia ni miongoni mwa watu ambao wamefaidika na Wizara ya Elimu. Kwa hiyo sisi tunatoka Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali katika kituo cha habari katika elimu Kwarara. Hichi kituo kazi yake ni kutengeneza programs za TV na radio, I mean audio and video za kusomeshea. Tunafanya hivi kwa kushirikiana na wenzetu tofauti tofauti, wakikiwemo nyinyi walimu na wazazi pia na wazee pia na wanafunzi. Lakini tunashirikiana na NGOs tofauti, kina UNICEF tunashirikiana nao, KOICA tunashirikiana nao, hizo za nje, lakini Milele Zanzibar Foundation pia tunashirikiana nao na wengine. Lengo ni kumtizama mtoto wetu, kuitizama jamii yetu, vipi tunataka tunaitengeneza vipi? Hilo ndio jukumu tuliopewa. Kwa hiyo kumtengeneza huyu mtoto wa Kizanzibari au wa Kitanzania aje kuwa mtoto mzuri, aje kuwa mtoto mwema, aje kuwa mtoto anayejielewa, aje kuwa mtoto anaweza kuzungumza Kiingereza japo kidogo. This is international level. Huko ndiko tunakolenga.
Vipi tunaweza kufanya integration ya audio content katika kufundisha, lakini pia vipi tunaweza tukawasaidia wazazi kuweza kusikiliza vipindi hivi vya redio watoto wao, lakini na kuweza kuwasimamia, kwa maana hapo tutakuja kufundishana hapo tips, vipi ufanye ili uhakikishe kwamba mtoto usije ukafikiria kwamba labda ana waste time, vipi vinaweza vikamsaidia katika learning progress yake. Nadhani tuko pamoja. Eshe, eshe, Fatma, Fatma. You can. Concentration in the game, keep the rhythm if you can. Eshe, eshe, Mariam.
Nafikiri sote kwamba kwanza tuwe na utayari wa kubadilika kwa kuweza kuitumia teknoloji. Tatu, na tusiwe na woga. Kuna baadhi ya walimu wanakuwa na woga au kuna baadhi ya watu sio walimu tu wanakuwa na woga ya kutumia teknoloji. Anahisi kama akitumia teknoloji ataharibu kitu au atavuka mipaka tayari. Yaani mtu mwenyewe anaona mimi nikitumia teknoloji nitakuwa ule utamaduni wangu wa zamani naondoka nao. Kitu ambacho si kweli, itategemea na matumizi ya hicho kitu. Lakini sasa hivi kwa maisha ya kila siku ambayo tunakwenda nayo, technology ni very important thing. Kitu.
Okay. Programu hizi ni kwa sababu ya watoto wetu walioko skuli na wale ambao hawapo skuli pia. Tumeona Let's Learn English. Hizi program ni za kujifundisha Kiingereza katika uhalisia. Nafikiri ni very good programs. So hizi program tumezitengeneza kwa kupitia watu tofauti, zimepitiwa na watu tofauti. Zimeanza na kufanya research ya ile topic yenyewe. Topic ni ngapi? Ziko 10. Topic 10, lakini sizo zile tulizozoea katika darasa.
Tumeondoka huko, tumekwenda katika kitu kinaita competence. Nafikiri tushaambiwa vitu vyote tunavijua sasa. Why competence? Kwa sababu shida ilikuwa moja kwamba mtoto anamaliza darasa form 4, kishafundishwa kuandika barua ya kuomba kazi, lakini siku inapofika kwenda kuomba kazi anamfuata Bi Maria. Bi Maria, hebu nifundishe namna ya kuandika barua ya kuomba kazi. Is that competence? No, that is not competence. Competence inakuwaje? Maana yake ile elimu aliyoipata aweze kuitumia.
Check if the vocabulary pattern and context according to the need of the topics. You have your topic and you have to check up if the pattern, vocabularies and context are according to the need of the topic. Some of the radio program, it means that it cannot reach the need of the topic.
Vizuri na zimebezi zaidi kwenye ufundishaji. Hongereni kwa hilo. Ya kwanza amesema ability of operating radio. Ni kweli jamani, kabla ya kwenda kwa wanafunzi kule, na maana wewe mwenyewe ile radio uwe unaiweza, usije ukawa ushafika mbele ya wanafunzi unaanza kuhangaika, wale wanafunzi wenyewe tayari wanaanza kukushusha thamani. Kwa hiyo tuhakikishe sabufa zetu hizo tuwe tunazijua haswa, wapi pana on, wapi pana off, wapi unaongeza sauti, wapi unapunguza, wapi nataka kurewind kipindi changu.
Yeah, suitable meaning relevant. Is it relevant? Yeah, walimu wanajua hivyo vitu, tuseme sana hao walimu. You have to be very careful and know very well.
Basi tuendelee.
Maana yake hapa tunapima, au sio? Increase maana yake hapa, down up juu chini chini juu, na drop na nalia vizuri kama wanafunzi. Hebu tufanye basi, natafuta huyo mwanga. Measure, increase, down up. Yes, hamna mwanga. Sasa wengine wangekuwa washaangusha. Drop yako wewe Bi Maria.
We are here again today, and so therefore, after that advice to you, now let's go straight to what is integration?
Integration is the action of successfully joining with different groups of people. In our society, we have various types of groups, including Muslims and non-Muslims.
So integration is to bring together or incorporate part into a whole. So just we have two part here, work together without to regard their differences. Maybe example, we can integrate ICT in teaching and learning process. So here teacher can design materials.
La kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata nafasi hii. Toka juzi nilikuwa naota kuja, lakini leo ndoto yangu imetimia. Jambo la pili niwashukuru nyinyi pia kwa kutenga muda wenu. Na napenda niwaambie kwamba ikiwa watoto watakuwa engaged kwa media, mtoto gani asiyopenda radio, TV, simu yupo? Kompyuta usiseme. Wewe hutoijua, yeye baada ya dakika 2 atakwambia tayari hiyo. Kasoma saa ngapi? Hatujui. Niwashukuru sana. Na mimi kwa kweli kama mwalimu kule sijaona upana wala marefu wa shukrani ambazo natamani niwape kwa kutenga muda wenu Na kutoa testimonials, kutoa ushahidi kwamba haya mafunzo yametufaidi. Asanteni sana na nyote.